Si mnajua kama Yakobo njo mwenyewe alimdanganya kaka yake kwa mchuzi wenyewe alipigaka? Si mnajua Yakobo alikuwa iko anakimbia, wakati iko mbio iko anajiona kama kenye alifanya ni kizuri, lakini siku alitilia kichwa kujiwe, kushituka akaona vitu vya mbinguni. Amen. Zamiri ikaanza kutumika. Ukiona pasteur angali anatembelea buzinifu, sema kwa buzinifu, sema kukichwa kia ule mtumishi hapo ya kwa jiwe. Uliza kama ipo pembeni yako, eske kukichwa kyako kuko ni jiwe? Leo dunia inapenda na inakimbilia fasi yenyewe biko bana bakuna masikio. Ukikuja hapa kwa kanisa yetu hatutakukuna sikio. Hatuna hata lazima ya kukukuna sikio. Haleluya. Sababu vision tulipata si ya vitu vya duniani. Haleluya. Ni ya vitu vya mbinguni njo vikushukie kudunia. Haleluya. Si ya desturi ya dunia kubadilisha vitu vya mbinguni, lakini ni vya mbinguni. Haleluya. Njo vinashuka katika kanisa la watakatifu wa Mungu. Chapia Bwana makofi. Asema nini? Yakobo abadilika. Vision ikamsaidia Yakobo. Sikia, ukitia mafundisho ya kuregea kwa kichwa chako, kuko watu wanaacha wanatutukana sana. Mnajua kama mimi baba yenu, watumishi wengi ulimwenguni wananitukana sana. Mais problème si yangu, sema problème si ya papa, problème ni ya vision ya kipandio. Haleluya! Ni ya vision ya vitu vya mbinguni. Haleluya! Watu wanaacha wanatapana, oh visionnaire, oh archbishop, oh pasteur, oh reverend, oh yeye ndio muombaji, oh yeye ndio prophète. Sema sitishwi na ile, sema sitishwi na ile. Mimi natishwa na mtu mmoja mwenye nikiangalia kukichwa kyake ninakuta kuko jiwe. Haleluya, haleluya! Tishwa na mtumishi mwenye unaona kukichwa kuko jiwe. Nani mwenye kuwa na jiwe kukichwa angali anahangaikia mshalati? Nani iko na jiwe kukichwa angali anahangaikia tumasiba twa wanamke? Eko anahangaikia. Sema mkoshi, sema mkoshi, sema mkoshi, useme mkoshi. Probleme ni gani? Kukichwa hakuna vision. Haleluya! Kama mnabaona banaenda kuframasonerie, bende bakakamate madawa ya kufanya nayo kazi ya Mungu, ni sababu kukichwa hakuna jiwe. Hakuna mtu mwenye kusikia hapa, hakuna mtu mwenye kusikia hapa. Weka kichwa chako kwa Yesu, Yesu apate nafasi. Kama Yesu akupata nafasi katika utumishi wako, utalala na hapa na baongoza, utawaona banakuwa babibi hapa, utawaona banakuwa babibi hapa hapa. Umuulize kwa sema ni bako, useme kwa ni bako. Kama mtu ana vision, anafananishwa na kigari kiko kinatembea lakini hakina tala. Haleluya, haleluya! Bwana wa batu yataona kama njoo wake, bibi ya batu hivi hapa, watoto wangu niko hapa, yataona kama yeye kweli kabisa Mungu ananitumia. Sema kilozi, sema kilozi hiki, simama useme mlozi we. Njokenye kama ananipigia vita kile, na sitaacha kukemea dhambi, sababu vision tulipata si ya vitu vya dunia. Vision tulipata ni ya vitu vya kukuingiza mbinguni. Simama ushangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Asema Yakobo alibeba jiwe akalitia kukichwa. Sikia, kutia kichwa kujiwe sio jambo rahisi. Ukitia jambo kichwa kukichwa, Sema kenye nataka juu yako. Batasema unajivunishaka. Mimi najivunisha hii, shinaheshimia tu neno la Mungu. Bapasere benzako ukakemea sana. Ya ubiri yake kingine. Maiki anaona tu ni zambi tu. Naona sababu mbinguni vision ilinionyesha ni ya vitu vya mbinguni, vya dunia havitanisumbua. Sema vya dunia havitanisumbua tena. Kama hauone mbali, hautaenda mbali. Kwa wewe kwenda mbali na Mungu, lazima uone vitu vya mbali. Amen. Kama uko unaona tu vitu tu hapa, ndio maana utaona mtu samoya anafutwa na tamaa ya mwili, anakuwa anashalatika, anakuwa anaenda kwa maframasoneri, mkukata madawa kusudi afanye kazi ya Mungu. Probleme ni jiwe iko kukichwa. Hata na baaminifu bake vile mko pale. Hivi niko nadondoroka hapa. Biko wanasema ya, lakini upapa avantirie kabisa huko. Ya biko shaisha kunipenda. Ya biko shaisha kunigusa. Ya biko shaisha kuniambia hivi na hivi. Sema vision tuko nayo ni vision ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Yakobo alipopata vision alitia kichwa kukichwa, jiwe kukichwa. Haleluya. Na leo tunaingililiwa. Angalia vizuri, watu wanazania ya kwamba kuwa na kazi ya Mungu kuendelea ni kuyaza kanisa tele. Me unaweza yaza kanisa tele, me kukichwa kuko kusema hakuna lichiwe. Hakuna maana sikia. Hakuna maana sikia. Unaweza vala makoti, unaweza vimba tumbo, Kasongo, Kongo, dunia nzima ikujue. Ile haimtisha shetani, wala ile haitakuletea vision. Kenye kitakuletea vision ni kitu kimoja tu, kama kukichwa kuko lijiwe. Haleluya, haleluya! Attention, kutia jiwe kukichwa simu zako, kichwa kitakuluma. Bakusema watakusema sana. Mnaona ile kutenda tena ya Mungu ile si ya bure hii. Ai, shibote kwa tulishafanya butumishi, lakini vile vile alikuwa anafanya ase ni Mungu, ule kwa tena si Mungu. Sema mulozi we. Probleme si yako, probleme kukichwa hakuna lijiwe. Anabakia pale. Oui. Moi je suis le révérend pasteur, je suis l'archbishop et je suis le représentant légal. Njo shetani anakuogopa juu ya hiyo. Njoo Mungu mbingu inakujua juu ya hiyo. Mbingu haijali, mbingu inajali mtu mwenye kuwa na jiwe. Tia kwa jiwe, jiwe kukichwa. Tia jiwe kukichwa. Sikia, weka Yesu kukichwa yako. Ukaweka Yesu kukichwa yako, ujue ya kwamba utaanza kuishi mapenzi ya Mungu. Sikia, Yakobo alipata faida. Faida ni gani? Wakati ambao alitia jiwe, Biblia inasema akaona watu wanapanda na wanafanya nini? Wanashuka. Ah, njoo vision. Okay, anashtuka. Wakati aliposhtuka, siku ingine Yakobo iko anaenda anatembea, anataka kwenda kuona usiku. Haleluya. Ule ule mtu mwenye alimuoneka ku vision, njoo anataka kwenda kumuona, anashuka kwa Yakobo. Yakobo alipomuona tu, sababu alikuwa alishamuona katika vision kwa jiwe alilolitia kukichwa, Biblia inasema Yakobo akamkamata, uniache. Yakobo asema nayua naisha kukuona we, nilikuoneka kundoto ya kipandini, niwe Mungu, sitakuacha. Malaika asema uniache. Yakobo asema sitakuacha, nilikuoneka kuvision mbinguni, sitakuacha, sitakuacha. Malaika anamwambia Yakobo, nipeni msubuhi kunataka kucha, uniache. Yakobo asema sitakuacha. Je, nilikuoneka. Haleluya, haleluya, Hatuogope zambi sababu ya kukuogopa wewe. Tunaogopa zambi sababu tulipata vision. Hatutembei kwa mapenzi ya Mungu sababu ya kutafuta wewe tushuhudie.